Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mtandao ya kijamii. Bado tupo na CARYMASTORY pamoja na Zuchu. CARYMASTORY ameamua kumkaba koo Zuchu kwa sababu watu wasema kwamba angelikuwa ni Harmonize basi wale machao wote wa WCB wangekuwa wanamshambulia sana. Sasa CARYMASTORY kwa sababu yeye yuko upande wa Harmonize ameamua kumkaba koo Zuchu. Yaani hataki kumwachia hata kidogo, hataki kupumua. Yaani leo anakwambia Zuchu, wewe umeyakanyaga, na kwa sababu na wewe umezingua kwenye show yako hamna mtu aliyekuja, basi na wewe acha tukukalie kooni. Mambo ni moto sana. Lakini Zuchu mwenyewe kaweza kupost, alipost kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuwataarifu watu kwamba show ilikuwa mbaya sana, haikuwa na watu. Umeona, imeenda ndivyo sivyo, imeenda tofauti na malengo yake. Sasa CARYMASTORY bana akaweza kupata ile video ya show ya Zuchu, watu of course ilikuwa hamna kabisa, watu walikuwa hakuna, yani walikuwa ni wachache sana. Na CARYMASTORY anakuambia hapa watu walikuwa ni 7 tu, watu walikuwa ni 7 ambao wameingia, waliohudhuria kwenye show, watu 7 tu. Lakini ukiangalia pale kuna watu lakini si watu wa kuridhisha kwenye show, yani watu ni wachache sana, umeona. Sasa hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kaiposti CARYMASTORY kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia aliandika nini CARYMASTORY kwenda kwa Zuchu baada ya show hiyo kuonekana imebuma na haina watu. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kuangalia hiyo video, CARYMASTORY akaja hapa akamwambia Zuchu, akamwambia, akacheka kwanza kwa madharau, akacheka sana, akamwambia kwamba mbona watu ni 7 tu, akacheka tena, viti viko empty, si angerudisha tu hela za watu, asipige show. Nakumbuka walimcheka sana Harmonize kipindi hicho, nao Zuchu kaona Kiba yuko Marekani na yeye kaenda Marekani, kilichomkuta asikate tamaa, aendelee kupambana tu, atafika huko anakotaka kufika. Kwamba Zuchu kamwona Harmonize, sorry, Alikiba yuko Marekani, naye pia akawa ameenda kupiga show huko Marekani, lakini watu ndio hivyo. Akaendelea kuandika tena ujumbe mwingine hapa CARYMASTORY akisema kwamba maskini da, nimeumia sana, kumbe alilia. Hii ni kawaida, kila biashara ina hasara, unakosa watu unalia. Ulisema ushindanisho na wanaume, na leo hii unaanza kulia tena, maskini. Pole sana isee Zuchu, maana alilia, alifika hatua sasa haoni watu, ikamdisappoint, akaumia, akajisikia vibaya, amepoteza pesa zake, gharama za kwenda Marekani na madancers, lakini mwisho wa siku ndo watu wanakosekana, akajisikia vibaya, akajikuta anakata chozi jukwani. Huyo akaja kusema kwamba hapaswi kulia cause kwenye game bado ni mtoto sana. Alikiba tu juzi, Alikiba tu mwenyewe hajazi ukumbi, lakini anapiga tu hivyo show kibishi. Why sasa uanze kulia? Yeye Afrika Mashariki tu bado hajajulikana, halafu anaenda Marekani. Alitegemea ajaze ili ajisifie, bado sana. Endelea kufanya kazi kwa kujituma, lakini sio kwamba umeshafikia hatua wewe ya kuwa msanii mkubwa mpaka kupiga show Marekani. Wasema yani watu wa Insta tuko ovyo sana. Ukijikuta star bla bla nyingi, tuna screenshot, tuna save. Siku nyingine utakuja kumbuka tu. Asema don't cry baby, you tried na umeweza. Next time you will do better than this. Maana Zuchu alilia sana, akajikatisha, akakata tamaa kabisa. Unasema huyu Zuchu toka aimbe sukari hadi leo sukari imepanda bei. Kaimba fire, gesi imepanda bei. Kaimba kwikwi, watu wanalalamika hawapati maji. Tuombe tu Mungu asiimbe mchele, maana tutakufa na njaa. Ila watu na mambo. Yasema kwamba nimefurahi kuona hivyo, maana alisemaga asishindanishwe na wanawake, yeye level zake kiume. Sasa acha mkute, ni mjinga sana tena, angelia na akazimia kabisa, ndo ajue mashabiki huwa tunatunza kumbukumbu. Wasema sasa huko Marekani nani anamjua Zuchu? Yaani hata kama mi niko huku nisingeenda.
Rudi tu mwaya, zidi kutuaibisha, njoo, umeaibisha taifa, tumeshajua umeaibisha taifa, rudi nyumbani sasa. Tumeshazoea aibu, tutajua tutaifutia wapi. Harmonize akishaenda kule atapiga show na atafuta aibu yote ambayo umeacha huko. Mambo ni mengi, lakini Alikiba bado yuko Marekani anapiga show na anategemea kupiga show kwenye miji kama 10. Kwa hiyo ameshapiga show kwenye miji kama miwili, kwa hiyo huenda akafika na huko kwenye mji ambao Zuchu alikuwa anapiga akafuta. Huyu anasema kwamba wakamdanganya ukienda utapiga show kali na utajaza watu. Sasa mambo yamekuwa tofauti kabisa, ndivyo sivyo? Unasema kwamba huko sio Tanzania, hata watu wengine huko Tanzania ukienda kupiga show Zuchu haujazi, kwa sababu watu hawakufuatiliki hivyo. Usijione wewe ni mkubwa wakati bado. Ungetengeneza kwanza foundation nzuri East Africa yote ukajulikana, ukafanya collab nyingi na wasanii wakubwa ili uweze kutambulika. Lakini sasa hivi wewe na nyimbo zako za Sukari na Kwikwi unategemea upige show Marekani upokelewe? Si kwa aina hiyo. Okay? Nasema ndio maana wasema kwamba ndio maana watu wanalia. Wanasema kwamba WCB wanaga akili, Zuchu ni msanii wa kuleta Marekani kweli? Na, yani kabisa mnamwaminia Zuchu aende Marekani kwa kitu gani hasa, au kwa nyimbo gani ambazo kaimba za kufanya show Marekani? Hebu kweli na akili kwanza kabla, fikiri kabla ya kutenda. Basi kwamba analia nini sasa jamani? Sasa alisema yeye sio kulinganishwa na kina Nandy. Sasa hivi yamemkuta anaanza kujilizaliza. Analia nini? Kaa kimya wewe. Wasema kwamba lengo lao ni kutufedhesha Alikiba kuwa Zuchu kampita mbaba. Kilichomkuta mwanaume ni mwanaume tu. Na views ya kufanya usidharau watu. Kupata views YouTube usimuone labda Alikiba unamzidi. Yaani Alikiba ni mtu mwingine kabisa kwenye game. Ana mashabiki wengi, sio lazima waje waka views YouTube. Kwa hiyo wewe uliaminishwa na views ukahisi labda unamzidi Alikiba, ndio maana ukapata jeuri ya kwenda huko. Sasa yamekukuta, unalia nini sasa? Pole. Wanasema watu wamechoka na wameshusha samani kwa tabia zao mbaya. Zuchu na Diamond wanaonyesha mapenzi yao hadharani, watu wanakumbatiana na jamani. Sasa mambo ni mengi sana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyu anasema kwamba sasa apate hasara ya promota maskini, pole yake, ila yote ni maisha tu, ndo kazi ya mziki ulivyo. Ndo mziki ulivyo, usiumie sana Zuchu. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka comment yako chini step neno, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe, kujiakishia kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tutatokea alama kengele, unaigusa mara moja, alafu unakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.